Manara na Zailisa ni kipindi ambacho wamezungumziwa sana hiki kipindi, na hatuwezi kukataa kuendelea kuwazungumzia kwa sababu ikitokea story ambayo inawahusu wao, definitely tutawazungumzia. Sasa kama unakumbuka jana Alikiba alitoa ushauri kwa mwalimu wake wa madrasa wa enzi hizo. Actually Manara aliwahi kuwa mwalimu wa madrasa wa Alikiba, and of course jana kwenye press na waandishi wa habari Alikiba aliulizwa, hakuulizwa, aliambiwa ampe ushauri Manara kwenye kipindi hiki ambacho anapitia. Ametoka ku divorce na Alikiba pia ametoa talaka kwa mke wake. Jana alithibitisha kwamba in a very peaceful way walipeana talaka na mke wake wa Kenya, Bi Amina. So aliambiwa atoe ushauri kwa Manara kwa kile ambacho anakipitia sasa hivi, na akaongea vizuri sana. Actually video tulikuwekea kupitia ukurasa wetu wa Instagram, lakini pia YouTube tulikuwekea interview full. So ulimsikia kile ambacho Alikiba alikuwa amekizungumza. Sasa Manara, big shout to Manara, amechukua video yetu wenyewe Rick Media and then ameipost na akatoa credit and then akaandika maneno ya kushukuru kwa wale wote ambao wanampatia faraja kipindi hiki, lakini pia kwa haters kuna neno lao aliwawekea pale. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Of course mimi ni Binto Jerry, niko hapa na Silent Ocean. Hawa ni simba wa bahari. Kila siku nakwambia kwamba ukiagiza nao haujapoteza. Kumbuka wao wanakwambia ukiagiza nao haujapoteza kwa sababu tu wanajua namna ambavyo mzigo wako utafika salama na kwa uaminifu mkubwa sana. Niko nao hapa kwa ajili ya kukupa zile story zote ambazo zina trend kwa upande wa burudani. And of course kama ambavyo nilikwambia mara ya kwanza kwamba tumekuwa tukiwazungumzia sana Zailisa na Manara, na hatuwezi kukataa kuwazungumzia kwa sababu ni story ambazo watu wanataka updates. Sasa nilikwambia kuhusiana na video ambayo Alikiba alimshauri Manara kuhusiana na nini hiyo talaka yake, na kumwambia kwamba ukikosa umepata, yani umekosa hili umepata hili. Ukikosa Michael B. Jordan unapata Alikiba. Yani kwa mwanamke, kwa mwanaume ukimkosa Beyonce unaweza ukampata Rihanna, you understand? So ukikosa kimoja umepata kitu kingine, so hujapoteza at all, you understand? So Manara alikuja kuiposti hii video ya Alikiba ambayo tuliposti sisi Rick Media, aliipost kupitia ukurasa wake wa Instagram and then akaandika hivi: nasikiliza nasaha zenu, ushauri wenu na hata faraja zenu wote. Wengi wenu mnaandika na kuongea mambo sahihi, na mimi kama mtu mzima kuna mengi nitayazingatia huko mbele ya safari. Kwangu huu ni upendo mkubwa ambao hata sikuutegemea kutoka kwenu, hususan baada ya kutokujibu kitu nikawa najisemea mtacheza ile biti ya kwanza, kwamba mtazingatia yale maneno ya kwanza ambayo niliyazungumza. Anaendelea kwa kuandika nimewasikia pia dada zangu wengi kuhusu nikiamua kuingia katika mahusiano nizingatie na umri, tuombeane dua insha Allah. Anasema nimeona niwaandikie hili, msione sitambui faraja zenu na kushindwa kuwajibu wote, hata wanaokuja DM na inbox. Again niseme thanks guys. Naweka emoji za kushukuru. Anaendelea kwa kusema na haters, ni vizuri mkaendelea kunitusi mitandaoni huku mioyo yenu ikiufahamu ukweli. Nyie nao ni watu na lazima muwepo katika hii dunia, na still nawapenda pia, na endeleeni, anasema naendelea kuwaombea dua njema kwa Mungu. Kila kimoja tu, anasema kitu kimoja, sorry, anasema kitu kimoja tu nisisitize, haitatokea kumjibu mtu cause najua ukimya huu una falsafa nzito na ukweli halisi utajiachia wenyewe soon inshallah. Akamtagi Alikiba and then akaweka credit kwetu Rick Media kwamba video amechukua kwetu. So ni kitu kidogo tu ambacho unaweza ukaona kwamba ni kitu cha kawaida, lakini kwa Manara kina maana kubwa sana. Manara anathamini kwamba after all ambavyo amevipitia, ambavyo vimeendelea mtandaoni, lakini watu bado wanasimama na kutoa maneno ya busara Juu yake, wanasimama na kuzungumza vizuri kumhusu yeye. Zailisa anaongea vitu vingi, watu wanaongea vitu vingi, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanasimama naye kwamba no, yeye iko sawa. Manara anaweza kawa amekosea, Zailisa anaweza kawa amekosea, lakini hakuna mtu ambaye ana deserve kushutumiwa kwa kitu ambacho kimetokea. Inatokea, tunasamehe, tuna move on, na hivyo ndivyo binadamu ambavyo tumezoea. But anyway, nataka umsikilize Alikiba hapa mwishoni hapa, busara ambayo aliiongea kuhusiana na hili swala la Haji Manara, and then baada ya hapo utaacha comment yako. Mimi ni Sarafina Jerry, ndo binti wa Jerry. This is how I'm doing my things.
Kwa kweli Manara kweli alikuwa ni mwalimu, lakini pia alikuwa mwanafunzi pale pale madrasa. Nitakachomwambia ni kwamba divorce, it's okay. It's okay to divorce. Kupeana talaka Mungu hapendi, lakini inapokuwa inafikia wakati lazima uwe na mtu sahihi. Kwa kweli unakuwa hakuna jinsi. Umenielewa? Haya ni mambo tu ya mitihani ya Mwenyezi Mungu. Mitihani inatokea ya ndoa, ni vitu vya kawaida. Umenielewa? Kwa hiyo asijisikie vibaya. Sisi ni binadamu, tunafanya mistakes. Umenielewa? Basi labda Mwenyezi Mungu atamjalia, atampata kufanana naye. Hii ni mapito tu, vitu vingine vinapita. Kuachana na mtu ni kuna sababu, kwa sababu kukosa pia ni kupata kama unavyosema, kwa sababu unapopata faida unasema umepata faida, lakini pia ukipata hasara unasema umepata hasara. Sasa hasara ni mbaya, kwa unapokosa pia umepata. Thank you so much. Kwa kweli Manara kweli alikuwa ni mwalimu, lakini pia alikuwa mwanafunzi pale pale madrasa. Nitakachomwambia ni kwamba divorce, it's okay. It's okay to divorce. Kupeana talaka Mungu hapendi, lakini inapokuwa inafikia wakati lazima uwe na mtu sahihi. Kwa kweli unakuwa hakuna jinsi. Umenielewa? Haya ni mambo tu ya mitihani ya Mwenyezi Mungu. Mitihani inatokea ya ndoa, ni vitu vya kawaida. Umenielewa? Kwa hiyo asijisikie vibaya. Sisi ni binadamu, tunafanya mistakes. Umenielewa? Basi labda Mwenyezi Mungu atamjalia, atampata kufanana naye. Hii ni mapito tu, vitu vingine vinapita. Kuachana na mtu ni kuna sababu, kwa sababu kukosa pia ni kupata kama unavyosema, kwa sababu unapopata faida unasema umepata faida, lakini pia ukipata hasara unasema umepata hasara. Sasa hasara ni mbaya, kwa unapokosa pia umepata. Thank you so much.